Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie tu yafanyao na atufutie tu yakosao. Kila amali ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Wenye kutoa darasa Mwenyezi Mungu awape ikhlas, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila ya kusahau wale ambao ni sababu ya mambo kama haya kufanyika, Mwenyezi Mungu na wao atawalipa kwa nia zao. Amin, amin, amin. Katika khutba ya ndoa inayosomwa kuna maneno kama haya husomwa ya kuelezea nikaha ni nini. Nini nikaha? An-nikahu sunnatul anbiya, ndoa ni mwendo wa mitume. Sunna huya kwa maana mwendo, sunna huya kwa maana mwendo. Sasa kusambia mwendo, mbona sisikii hili ni sunna hili? Manake ndio mwendo wa mtume aliokuwa akiutembea, akiufanya, akienda mwendo kama hono. Ukisikia sunna yuwa ni mwendo. Sasa nikaha ni sunna za mitume wote, hata kama hakuoa, kama Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa ni Mwenyezi Mungu atuambia wa sayyidan wa hasura. Sayyidina Yahya, naam, Sayyidina Yahya sayyidan wa hasura. Hasur ni mtu ambaye kwamba alikuwa hamili kwa wanawake, hakuoa yani. Hata Nabii Allah Isa hayaoa, lakini Nabii Allah Isa ataoa, tashuka aye awasute wale walikimwambia wewe mwana wa Mungu, mimi niliwaambia lini? Na uzuri hata kwenye zitabu zao hakuna neno siku moja Isa aliwaambia mimi mwana wa Mungu. Yeye kama Isa kuambia mimi mwana wa Mungu, wao walitukua tu kwamba Maryam wakamfanya madamu Maryam huyo wamuitaje wao? Anaina humwita Maryam al-Adhra, huitaiye wao? Ha? Bikira Maria. Wanena Bikira Maria maadamu amezana, yani bikira bila shaka amezalishwa na Mungu. Sasa azalishwa na Mungu, lazima mwanawe awe mwana wa Mungu? Kwani kitengezwacho na wewe huwa wewe? Wewe ukitengeza tepu, ile tepu wa wewe? Wallahi. Ingekuwa kazi basi alotengeza gari ile gari ni yeye. La, si lazima. Amezalishwa na Mungu. Lakini haimaanishi kuzalishwa na Mungu. Sote tumezalishwa na Mungu. Kama Mungu hataki sisi tuzaliwe, hatungezaliwa. Sasa nena madamu Bikira Maria amezalishwa na Mungu. Sasa madamu amezalishwa na Mungu, ukizalishwa na Mungu na kile kijana hufaa kuwa ni kijana cha nani? Yeye mwenyewe ameambia mimi kijana cha Mungu. Ilikuwa yatakiwa kwenye Biblia iyae kila baada ya neno yeo kiakili tu yeo. Kijana cha Uhuru Kenyatta kila mahala apenda kulikane yeye kijana cha nani? Cha Uhuru Kenyatta. Na kila akisimama mimi mtoto wa nani? Wa Uhuru Kenyatta. Kila akisimama. Hakuna kwenye Biblia Isa amenena yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni mwana. Sasa nyinyi Mungu anataka kumpa mwana wa Mungu, aliwaambia.
Sasa Mwenyezi Mungu atamueta ili mwanzo awasute hawa. Hey, nyinyi mmedai mimi mwana Mungu. Mimi naliwaambia wapi mimi mwana Mungu? Hebu niambiani, hiyo Biblia yako fungua. Mimi mwana Mungu? Nimekwambia mimi? Kisha aoe, azae. Sasa mitume yote wamewekewa sunna ya kuoa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye ndiye hodari wa kuumba, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Alipoumba mbea mbili, akajalia mbea ya kiume akaipa ghariza, matamanio ya kutamani mbeo ya kike. Akaumba mbeo ya kike akaipa matamanio ya kutamani mbeo ya kiume. Hii ndiyo tabia. Tabia tulioumbiwa nayo ni mwanamume amtamani mwanamke na mwanamke amtamani mwanamume. Lakini sasa haya matamanio yatapitishwa vipi? Mi vipi nitaweza kutoa matamanio yangu kwa kupitia mwanamke na mwanamke kutoa matamanio yake kupitia mimi mwanamume? Tukawekewa ndoa, ikawekwa lazima. Hakuna ndia yoyote iliyokuwa ameichagua yeye Mwenyezi Mungu ya kuweza kulipitisha hili kama ndoa. Ni ndoa peke yake. Ndio ikawa annikahu sunnatul anbiya wa shi'arul awliya. Haiwezekani wali akachukia ndoa. Nembo yao, lebo yao, brandi yao ni ndoa. Kila mtu huhimiza ndoa. Na ndio kaona ule mshairi ametuambiaje, mtu asopenda ndoa ni shari, hana murua, dini ameipotoa, mtu huyo si mwema. Na katika baadhi ya athari imekuja shirarukum uzzabukum, waovu wenu ni wale mabachla, wale wasotaka kuoa, sio hawayaoa, asotaka. Kwa hiyo kuna mtu miskini ataka, lakini uwezo siku hizi kuoa imekuwa gharama. Zitu zote zilizishuka kwenye wakati wa corona, ila ndoa bado haijashuka. Wala hatusikii kuna ofa ya ndoa. Tamani kusikie maraini kuna ofa. Watu kuna kwenye corona bado mitihani, henda wakafanya maharusi ya gharama, maharusi yenye senti tumbi ndima, wakafanya mambo hayana maana, mambo hayana murua, mambo ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Kisha kukitokea la kutokea baina ya bwana harusi na bibi harusi, neno walipata hasadi, wa ile harusi yao ilikuwa harusi Mombasa haijafanyika. Yaani nyinyi muudhi Mungu, kisha Mungu hana ndiye kuwatesa ila kwa hasadi. Huu ni ukosefu wa adabu tena. Yaani wewe ufanye maasi kisha badala ya kunena ni zile dhambi, ni zile dhambi tulomkosea Mwenyezi Mungu katika jambo la kidini, yaani ndani ya kitu ambacho kwamba ni sunna ya mitume, ni tangazo la mawalii, wewe ndio ukamwasi Mungu ndani yake. Alikuwa anataka Mungu akufanyie nini? Mambo yanyoke. Wewe mwende Mungu kinyume na Mungu akunyoshee. Hayawi. Hakuna Mungu huyo. Mzengee mahala kwingine, lakini ikiwa ni huyu, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, ukifanya jambo kisawasawa atakavyo yeye, wa allau istaqamu la asqainahum ma'an, maana yake ukilingana na yeye atakunyoshea mambo yako. Hii ni mantuki ya aya, mafumu yake ukipotoka takupotolea, ukenda kinyume utakula mbati. Sasa wewe kwenye harusi ufanye munkar, maana hakuna harusi ifanyikao siku hizi ila utaikuta ina munkar. Hutofautiana hajmu ya yule munkar, nyingine ni ndogo, nyingine ni kubwa, lakini munkari ni munkar. Hakuna munkari mdogo na munkari mkubwa, wengine tu hupita mipaka zaidi. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukimbia hii harusi isiwe na munkari wowote, mwisho mpaka akatwambia kwamba hili ni jambo latakiwa lifanye kiupesi upesi, kiharaka haraka. Yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alioa, masahaba hata wasiwe kuwa wameoa. Asubuhi akiinuka huambia, ya Rasulullah, Ameoa jana, wakakusanya chakula kwamba tumfanyieni naye mtume lima. Hata uwezo wa lima ilikuwa hakupanga yeye. Uwalishi wa lima hata uwalishi hayaupanga. Masahaba wa wenyewe, huyu akaleta unga, huyu akaleta maziwa, huyu akafanya nini, wakafanya sawiki ndo lima. Jabir yule ni Abdurrahman ule aliambiwaje, au limu walau bisha, na ni tajiri milionia, fanya lima hata kama nkibuzi, fanya tu. Maana yake fanya wepesi wepesi. Kila jambo la harusi likiwa jepesi jepesi, la pendekeza zaidi kwa Mungu, la pendekeza zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal Mtume sallallahu alayhi wasallam akatangaza katika masala ya ndoa akasema, ana mimi Muhammad, mimi mtume wenu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasulahau ummati, na kile yule ukitaka kumjua ambaye ni salih, ni mwema katika ummati wangu, buraau minat takallufi, tumejiepusha, tumejiweka mbali na mambo ya kukalifisha kalifisha. Yeo harusi mtu afanye siku ya kwanza, ati siku ya kwanza kuna hina party, sijui kuna wanaume nao wana hina, siku ya pili kuna kunyoza, siku ya tatu kuna kukata kucha, siku ya nne salala. Hey, mambo yote haya yani yametokea wapi? Na kila tukicha na tamada henda tu sisi huzuka tu na kufuata tu ayao kutoka magharibi na mashariki, akituetea hili na hili, yallah warahum. Kama yalikuwa haya mambo ni mazuri, kama yalikuwa haya mambo ni muhimu, angefanywa Sayyidatuna Fatima. Yuko binti, yuko msichana, yuko mwanamke astahiki kufanyiwa mambo ambayo kwamba yastahiki ndani ya Uislamu kama binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wallah hakuna, wallah hatotokea. Alishindwa Mtume kuyafanya haya? La, lakini hayana umuhimu, bal hayana maana ya maana tele, ya maana yamejaa. Lakini walikwao wapenda kula, twendeni kuna kula. Hakuna kuambizana ukweli. Watu hawataki kufanya lillahi taala. Wa ila kama ni kualikana chakula, Mtume hakunena ualike fulani na fulani, alinena bisa taamu taamu walima. Kwa nini chakula kibaya kiwe cha walima? Sema yud'a ilaiha alaghniya, hualikwa sana matajiri. Wayutraka alfuqara, wakaatwa maskini. Wewe nenda kwenye harusi yoyote uone maskini wafukuzwao. Ilikuwa yatakiwa sisi tukenda mwambie bwana, la, hawa ni muhimu, kwa sababu wewe utakwenda, mimi nitakuya harusi yako, wallahi nitakuja kwa ajili yako wewe, si kwa ajili ya kile chakula. Wa ila cha kwangu nkizuri kushinda hicho utakachonilisha. Na kila mwenye utu yuaja harusini kwa ajili ya uso wako tu umemwalika, lakini cha kwake akithamini kuliko hicho kilopikwa, haisi hata alokipika. Nani kimepikwa hii alopika, saizi upika chakula jasho lote ongea ndani ya biriani hiyo. Wewe, biriani hiyo tamu, jasho la mtu ndani humo. Mingine huikuna makwapa hapo hapo, kisha akashika mwiko, ni huilia tu. Lakini yule alokuja mlangoni na hakualikwa hana lilomuilia, ile ni ule wali, mpe yeye, utapata thawabu kwa Mungu kuliko kadi yangu. Lakini la, taambiwa ni harusi gani? Ni mengi ya machokora, mengi ya wateja. Angalia kwa Mungu, utaambiwa umewastiri watu na ndaa. Kwa hiyo utakuta harusi nyingi zifanyikazo si sunnatul anbiya, hazendi kwa mipangilio iliyopangwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ana wa sulahau ummati buraau min at-takalluf, tumejiweka kando na kujikalifisha na mambo. Na kwenye Qur'ani yasema wama ana minal mutakallifin. Lakini utakuta watu ukimwambia leo kuna darasa mpaka saa 4, la yukallifu Allahu nafsan. He? Kwenye Qur'ani, kwenye kheri, kwenye madarasa, kwenye taalimi, la yukallifu Allahu nafsan. Kwenye sherehe, siku ya kwanza, siku ya pili, siku hamuchoki nyinyi? He? Senti mbele ya senti, senti henda tenge tu. Kwa lipi? Kwa kipi cha msingi? Na ni hayo siku hizi nasikia kumekithiri mabwana harusi kuya kuteza na bibi harusi holini. Lakini mimi siwakosoi hawa, Yoyote afanya harusi, yule mwenye harusi akifanya munkari wowote, shauri yake, makosa ni wewe ulioingia. Jamani, kuna wanaolazimishwa lazima uye. Utasikia wanawake walalamika, hey, harusi astaghfirullah, Mungu atusamehe, lakini zimekuwa na munkar. Ulipata yeye kuingia eh? Ilikuwa sisi wanaume tuwaambie wake zetu, ukenda holi yoyote ya harusi yoyote, ashikao kadi ni mwanamume, ukatoa kadi ndio talaka yako. Wewe utampaia kadi mwanamume? Maana hakuna enda harusini unuka vumba wala toka jikoni. Kila enda harusini atoka wa? Atoka wa? Atoka saluni. Saluni enda kufanya nini? Kuhifadhi Qurani? Enda kufanya nini saluni? Kuipamba. Lile fahali litakalo kusimama mlangoni likuone mke wako umeipamba, ni haki hiyo? Wewe, sisi wanaume jamani, lazima tuwe waume. Waume wa kisawasawa. Nene. Harusi hiyo ilikuwa kwa mashallah. Tena wewe asifiwa na mke wako, harusi mashallah, kumewekwa mabodyguard, maskari mlangoni wa kisasa. Ha! Na wewe ukatoa kadi ukampa mwanamume. Si ndo askari tu, jamaa jamaa tu. Tena kuambiwa jamaa jamaa hata si Mswahili. Oh, hakuna neno. Ha! Bado wewe hesabu mwanamume. Mke wangu, wole wako, ukenda harusi yoyote, ashikao kadi ni mwanamume, hiyo ndio talaka yangu. Ukimpa, hiyo ndio talaka. Mbali wengine wakwambia kulikuwa hakuna wanaume wenye kupiga picha tu. Sasa mwenye kupiga picha si mwanamume? He! Jamani, harusi zimekuwa na drone. Zawekwa drone, ukawapiga picha wake za watu wote. Mimi simlaumu aliweka drone, hukulaumu wewe ulipata hiyo kuketi kwenye harusi kuna kamera. Huyo mkeo ya kukwambia ndio umuulize, ulipata hiyo ilikuwa taka mapema amerudi. Mbona mke wangu umetoka kwenda harusini? Hakuketiki. Kwanza kuna wanaume piga kamera. Pili kuna drone imewekwa. Tatu kuna waandazi wanaume, DJ mwana, yes, huyu ndiye mke. Lakini ati usiku akirudi, mume wangu, Mungu atatustiri. Mungu ya Rabbi, tuokoe na gharka. Hakuokoe, utaandwa wewe. Ulipata hiyo ukaketi wewe? Licha kuwa kuna mwanamume piga picha, hata shekhe amekuwa kuwatolea wadhi, haifai. Shekhe atakuwa kuwatolea wadhi, nyinyi muvae sleeveless, mukonyee wazi, haramu. Licha kuwa ni mtu piga picha, hata shekhe huwafasiria darasa, haifai, haramu. Yote haya nini? Twakimbilia shuhura, sympathy. Hey, harusi ya fulani, mara hii ni Mombasa kumefanyika harusi. Haya, subiria, subiria, subiria. Qul intadhiru inna ma'akum minal muntadhirin, subirini tu. Ata amrullahi fala tastajilu. Sifanye haraka, kibati cha Mungu tusikifanyie haraka. Lakini wallahi jamanini, ya wakosti hawa mabwana harusi na mabibi harusi sana, haya makosa yafanyika nao katika. Wewe pendelea wedding yako iwe kubwa, iwe ndefu, iwe na mambo mengi, lakini itakukosi. Sikuapizi, ndivyo ilivyo. Kisha umtafute ustadhi akufanyie zunguo, miskini wampata hasadi, wameoana juzi tu. Ustadhi upige zisomo, kipiga mbea, ustadhi ule dua yake haina kabuli. Itakuwa yeye na kabuli na kibati cha Mungu? Utamsingizia ustadhi miskini hana kabuli. Sasa ustadhi ushindana na Mungu, Mungu hataki huyu amemfanyia ukorofi. Ame hata maskini jirani zake wampelekwa hospitali, hawataka kupelekwa hospitali, hawawezi. Yeye huteza huku siku mbili tatu ngoma, jirani halali, mgonjwa, yeye hataki kujua. Jamani, basi hata harusi tusiteze. We nani aliyokuambia lazima kuteza? Kwa hiyo tunatamani kuona jambo la harusi husahilishwa, husahilishwa. Mtu amefanya harusi very simple, mume bwana harusi na mwenye kuozesha na mashahidi wawili watatu, au ndo msikitini watu swali ya dhuhuri, ndoni baada ya swala ozesha nani, yamekwisha. Kwani wale watakataa? Basi sisi mashahidi bwana, tahalua kutupa, hatutaki kuwa mashahidi. Hakuna atakayekuambia hilo, yamekwisha. Lakini la, tutaka mambo marefu. Annikahu sunnatul anbiya wa shi'arul awliya.
Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an-nikahu min sunnati. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwendo wangu mimi, mpangilio wangu mimi ni nikaha. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Yoyote atakaye kutukia, kutopenda, kuifanyia uzito mwendo wangu si katika mimi, yani si katika Uislamu. Na hapa kuna nukta muhimu. Haimaanishi wewe ukifanya jambo watu wakalifanya lile jambo sivyo wewe ulivyokuwa ukilifanya. Ulipoona wao walifanya sivyo ukasema sio mimi. Yoyote atakaye kwenda kinyume na mpangilio huu si katika sisi, ukaambiwa yote wewe la. Sasa mathalan Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minna, asoghani kwa Qur'ani. Yeo kuna watu Qur'ani huitumia kwa njia mbaya sana sana. Sasa je, wale aliwafungulia mlango kuitumia ile Qur'ani kwa njia ambayo sio ni Mtume? Mtume aliambiwa itumieni kwa njia hiyo? La. Lakini Mtume ametaka watu waisome Qur'ani, zayyinu aswatakum bilqur'ani, zipambeni sauti zenu kwa Qur'ani. Lakini yeo kuna zisomo, kuna usomaji sivyo utakiwavo. Ukenda katika ilmu alqiraati utaona namna gani wanavyotoa makosa usomaji wa Qur'ani, utamkaji wa harufi za Qur'ani. Kwa hiyo haimaanishi wewe ukaliweka jambo lolote. Mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi balighu anni walau aya, fikishieni. Sasa kuna watu hufikisha sivyo, ni Mtume aliowafundisha wafikishe sivyo? Au hakuna mashekhe wapoteza watu? Hakuna mashekhe wanaoelezea mambo ambavyo sivyo? Watele wako wengi, hawamwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameitukua dini ni biashara. Nasallallahu salamata wal afia. Mtu haogopi kusema inna min al-kabairi an yaqula al-insanu ma la ya'lam wa an yu'allima qabla an yata'allam wa la yakhafu an yatham wa idha athima la yandam. Moja katika madhambi mabaya ni mtu kusema kitu hakijui, wewe hukijui na ukasema tu hujali. Wa an yuallima qabla an yata'allam, wewe hujajifundisha utakufundisha watu. Mwanzo kajifundishe uelewe. Leo ni wangapi huja wakakufurisha watu, yeye kufri haijui nini. Huja akafanya watu ni mushriki, yeye mwenyewe shirki haijui nini. Mwanzo jifundishe wewe ukijue kile kitu, baadaye upate ueleze watu kitu hichi kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Sasa je, hawa wanaokwenda makosa ni Mtume ndo amewafungulia mlango? La, Mtume amefungua mlango wa sawa sawa. Kuna watu watapita kwenye mlango wao wapite makosa makosa, makosa ni yao. Sasa wakati unaposema falaisa minna, sema lakini utahesabiwa wewe ndio uliofungulia mlango. Kwani mimi nimewafungulia mlango makosa? Wewe umewafungulia watu mlango waingie kwa kifua, wao ingia kwa maungo. Kosa la nani? Lao walikuwa waingie kwa kifua, wao wameingia kwa maungo. Sasa mimi ndio nimeambiwa wewe ndio uliofungua mlango wakaingia, utahesabiwa wewe. Ni kutoelewa, ni kutofahamu. Sasa yoyote, faman raghiba an sunnati, yoyote atakaye kuitukia mwendo wangu, kuwa mbali na mwendo wangu, kuufanyia uzito mwendo wangu wa nikaha, falaisa minni, si katika mimi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia hadithi nyingine, tazawwaju alwaluda alwaduda. Ehe, patamu hapa. Namna ya kuoa. Nini yaitwa namna ya kuoa? Haya, oweni mwanzo, kisha tuoe vipi? Alwaluda alwaduda, kwa maana mbili. Maana ya kwanza, oweni wazaao. Hata iwaie tujaribu. Na mwiwaie uza. Utaiwe kitu hichi hutoa natija sipaka ukijaribu. Ya, ni naam, iko ndia ya kuyua. Mathalan, wewe wataka kuoa zao. Ustadh Izzuddin, nyinyi mmezaliwa wangapi? Kwambia sisi tuko 18. Hukuonesha mbegu yao hii uzaa sana, ni nzuri. Si wewe uuliza kama watakuweka mbuzi wa kuzaa, si utauliza hawa uzaa?
Utaambia uzapata hawa. Kama wale mbuzi wa Malindi, Kilifi uzaa wanne wanne. Si ndio utajua? Lakini wewe mbuzi ukiona sana tabia kuzapata mmoja mmoja tu, utajua hawa si wazaa. Sasa na wewe ukija Ustadh Izzuddin, nyinyi mko wangapi? Mimi niko peke yangu, na babako peke yake, na babu yako peke yake. Hii sio mbegu, hii si mbegu ya kutoa, ya kuzaa sana. Taka mbegu ile uzaa kweli kweli. Hii ni njia moja. Kadhalika maana ya pili, tazawwajul alwaluda, waoweni wapendao kuzaa. Leo kuna wasichana akizungumza tu kwambia mimi bwana kisha kuzaa watoto wawili tosha. Ha? Kisha kuzaa watoto wawili tosha, usimuoe huyo, hafai. Sababu Mtume atakatuoe ambaye atapenda kuzaa, azae kweli kweli. Hata siku moja kuna mmoja, subhanallah, kuna watu wengine hawajui na kunena. Ameniuliza swala akaniambia, ustadh, mimi na ndugu yangu hoyo huzaa kama panya. Subhanallah, yeye nkuzaa tu, hana ibada nyingine. Ambia si ndio kheri? Tumetakiwa sisi tufanye nini? Cha kushangaza, sisi Waislamu tumeruhusiwa tuoe wake wangapi? Mane. Sisi Waislamu tumetakiwa tuzae sana, lakini ndo katiti. Manake population ya Waislamu hapa Kenya, percentage kubwa ya Waislamu ni Wasomali. Huu ndio kweli. Sababu mashallah, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awabarikie. Wao kwanza hakuna mambo ya family plan, ni kuzaa tu. Pili, hawaogopi masala kwa wa pili na watatu. Sisi Waswahili ndo hucha, na mimi ni imamu wenu. Sasa ajabu, dini yetu imetutaka mambo mawili. Jambo la kwanza, tuoe wangapi? Wane. Jambo la pili, tuzae sana. Kwa nini sisi ni kidogo? Tazawaju, mwanzo oweni. Haya, tuoe wanawake aina gani? Alwaluda, wanaopenda kuzaa. Yeo wewe utaweza kumaliza dua kwa shekhe, mwambie shekhe, mimi dua siyapata kijana, kumbe mke wako amekuwekea speed governor. Wajua speed governor? Ha? Family plan amekutumilia wewe mwenyewe huyu, umaliza dua kwa mashekhe, tena ukipita kwa huyu maskini huyu ukatoa sadaka, saa Mungu ajalie mpate kijana. Wapi? Umepigwa bonge la speed governor la kisawa sawa ya. Kila ukifinya mashini wewe hupiti 80. Maana wake hatari. Waweza kukutezea game, kisha na yeye ukwambia yeye, mume wangu hela inuka na usiku ombe na Mungu. Wewe ukimwambia yeye inuka, dua ya baba utakabaliwa zaidi. Maana yake aiyo yeye ataomba yeye Mungu na ushishie utizie zitu. Haitakiwi. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambiaje? In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Hata mkiwa maskini Mwenyezi Mungu atawafanya matajiri. Siogope. Kila yao, Waswahili kuambia kila yao huya na riziki yake. Huisi ni upi Mwenyezi Mungu atakuwa ndio sababu ya kukufungulia. Ni vijana wangapi wa kimaskini Mungu aliwafungulia wakawa tajiri, wakawatononoa wazazi wake. Tunao wengi, tunao mifano mingi, alhamdulillah. Siogope, hujui wewe, usikate tamaa, na hujui ni kijana gani itakuwa sababu ya wewe kuingia peponi kwa shafaa yake, hujui. Au ni kijana gani itakuwa wewe waishi kaburini raha mustarehe kwa dua yake kijana kama huyu, hujui. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, basi ndo muhimu, qurrata ain, tuzo la mato.
Kila ukimuona wafurahi, kila ukisikia akitajwa wafurahi, ndo qurrata ain. Qurrata ain ni ule kijana akitajwa wewe una raha, mwane fulani ule bwana, ule amemlea mwanawe jana cha ule bwana hodari kukaa na watoto, hodari kusimamia watoto, ndo qurrata ain. Kinyume ndo kila mwanao akitajwa wakatika ndani. Sasa Mtume swalla sallam atutaka tuoe sana, tuzae sana. Tazawwajul waluda alwaduda. Nini maana wadud? Wadud ni kilima min alwuddi, mapenzi. Yani oweni wapendao kuolewa, oweni wapendao kuzaa. Mambo mawili haya. Maana kuna wengine huolewa ni basi nkukosea budi, lakini hapendi kuolewa. Kama kuna wanaume huoa ni kufunga watu mato tu. Kuna wanaume huoa kufunga mato, lakini kuoa kwake hata haiko yeye muhimu. Maana aweza akaoa kama kuwafurahisha wazazi, haitakiwi. Oa kwa kuwa kuoa ni sunna ya mitume. Na hapa pia twapata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tazawaju, oweni, kwamba kila mmoja ataka yeye aowe, sio ozesheni. Kuna oweni na ozesheni. Tufahamu Kiswahili. Oa, ozeshwa. Tofauti yake nini? Kuoa wewe mwenyewe, kuozeshwa ni 210. Kuna kuoa na kuozeshwa. Kuna makabila hawaowi, huozeshwa. Kila mmoja ukimsikia kwambia, umuuliza vipi? Umeoa? Naoa. Umeoa? Kumbe alikuwa ni hoko. Babangu. Si yeye. Alomwozesha nani? Babake au mamake. Si sawa. Si sawa. Si sawa. Kuoa yataka ridhaa min janibaini. Anayeoa aridhike kwamba hapa mimi nimeparidhika. Waweza kumwambia mwanangu, mimi natamani furaha yangu uoe mahala fulani, umsikilize na yeye. Baba, maadamu watamani na mimi furaha yangu ni kukufurahisha wewe, sio kama watamani baba mimi nitafanya kwa ajili yako wewe. Ha? Elewa hilo jibu. Kama watamani mimi nitafanya kwa ajili yako wewe, ina maana ule hukuolea wewe hajiolei. Na wengi leo wameolea wazazi wao au wameolelewa na wazazi wao. Mume akikaa humfikiria ule, na mke akikaa humfikiria. Si kila, jamanini nifahamuni uzuri hili neno, si kila wanaoshea kitanda wapendana. Kuna watu lala pamoja mume na mke na wakazaa, lakini bado hawapendana. Sababu waliozeshwa, hawakuoana. Sijui mmenifahamu Kiswahili hapa. Sababu ni ipi? Waliozeshwa, hawakuoana. Wewe ulimtunda binti yako, lazima mimi utaolewa na ule, wataka ni ule, utaki ni ule. Na wewe ulimtunda kijana chako cha kiume, wataka ni ule, utaki ni ule. Haitakiwi. Haitakiwi jamanini. Ndoa si leo na kesho, ndoa ni maisha. Ndipo pale baadaye watatafuta small chance, small mistake, yani kosa toto, talaka. Sababu hakuna mapenzi. Lakini wakioana kwa mapenzi, ndipo pale hata akafanywa hiyo neno merogwa ule, hakurogwa, apenda. Hawatuyaona hayo? Ukaona wazazi henda mbio, henda huku akirudi huku, ataka vijana waatane wapi? Hawataki kuatana. Kwa sababu gani? Nyoyo zao zimeshibana, nyoyo zao zimekinaiana, nyoyo zao zimependana. Lakini ule mwingine ukimdaria tu, si uswali istikhara basi, kama umeona umechoka naye, nishaswali sana bwana, na kila nikiswali naona ni mwate tu. Kitambo tayari lejipu limeshaiva, hungoja kufanya nini? Tumbuliwa tu. Tazawaju, oweni, yani kila mmoja aiole yeye kile akipendacho, kile ambacho kwamba akiona hichi chapenda kuolewa, Chapenda kuzaa. Yaani ule utakaye kumuoa muulize, wewe wapenda kuolewa na mimi? Ndio siku moja hapa watu siku ya Ijumaa niliwapa question mark, niliwapa homework, nikawaambia hela tuweni wa kweli leo waume. Kila mmoja akenda nyumbani kwake kabla hayafungua ile biriani kuila, amuulize mke wangu, mke wangu, nakuuliza suala la kweli, nataka unijibu ndani ya moyo wako na sitoona vibaya. Je, wewe mke wangu wajivunia kuwa na mimi au wavumilia kuwa na mimi? Subutu. Na lau mbingu zitatangaza ndoa zote zimekenseliwa kuanza upya, wengi hawarudi tena pale waliopo. Kutakuwa na kibarua sasa. Waambia sasa vipi? Mke wako ule? Ah, mimi bado sijaamua kuoa. Huwa iye wewe uamua kuoa siku zote kwenye ndoa. Manake kuwata huwezi na kubakia ni kukosea budi. Wallahi wengi waishi na familia yao kwa kukosea na budi. Basi huu ndio ukweli wa mambo. Huu ndio ukweli wa mambo. Hawawezi tu kutamka yaliyo moyoni, lakini lao Mwenyezi Mungu atazitamsha zile ndimi usindizini, Nafikiri watu wengine watatoka mbio siku hiyo. Lakini basi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake hustiri mambo yaende hivyo hivyo. Lakini si haki wazazi jamanini kuwalazimisha watoto namna hiyo. Mlazimishe, wataka hutaki, sisi ni huyu. Kwa lipi wewe ni huyu? Huyu siyo choice yangu, huyu siyo mvuto wangu, huyu siyo mahaba yangu, hana ila yoyote. Lakini jamanini, mimi nina msemo usema watu hufanana mato, hutofautiana kuona. Kwa mato mimi na wewe hufanana, lakini kwa kuona hutofautiana. Si kila nikionacho mimi kizuri wewe akiona. Mimi naweza kuwa napenda slim, wewe wapenda kitu kimejaa, au sio? Mimi napenda mrefu, wewe wapenda mbeo upita chini ya meza hapo. Kila mwana mahaba yake. Mimi napenda mweupe kama Papa Yuwiti, wewe wapenda kiwi. Yes. Rangi ya kiwi, hizi rangi ya kiwi? Ha? Wapenda kaniki, yani ngoma kile ikiviva weusi wewe kwako ndo bora. Na ule mwale na iye. Na ule weupe wa karatasi ilipopita ile rangi nyeusi ndo ilipata kuandikika. Sasa karatasi nyeusi, kalamu nyeusi kutandikika? Shati patikane kalamu rangi, karatasi we nyeupe, kalamu ya rangi nyeusi, ndo hutokea hati nzuri, ukaziona hati nzuri ilopendeza ni ule weupe kupambana na weusi. Lakini wengine hapenda hivyo hivyo. Basi kila mmoja Mwenyezi Mungu na Mungu kuwa ni Mungu ni alama ya Mungu kuwa ni Mungu ni hayo. Kuwa wewe za kukiona kitu kakiona, salala mwanamke gani yule mwendani wako halali bila kufikiria yeye. Mwendani wako miza mate ana mtu le. Wewe hufunga mato, yeye uzidi kuyafungua kumwangalia. Mungu kuwa ni Mungu. Hakuna mbaya kwa wote wala hakuna mzuri kwa wote. Subhanallah. Kwa hiyo angalia hadithi yatupa mafundisho mazuri sana. Tazawaju, nyinyi oweni. Alwaluda alwaduda, wapendao kuzaa, wapendao kuolewa. Fa inni, sababu mimi, mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, nitakuwa ni mukathir, ni mwenye kusema angalieni watu wangu, angalieni wafuasi wangu, angalieni ummati wangu siku ya Kiyama. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tanakahu takthuru, tanakahu, owanani sana, mkioa sana natija yake takthuru, mutakuwa wingi sana. Kuwa wingi lazima tuoane wingi. Leo wengi hawana waume na leo wengi hawana wake, haswa wajane miskini. Mtu wewe umeshafiliwa na mumeo, wewe ushawatwa, nitaka wangu peke yangu, ngoja hoko wawaha wako peke yako. Yeye yani kila mmoja ataka apate mume wake peke yake, wake peke yake. Salal, watatoka wapi?
We wako uko kikoani, kama mtaka peke yako mwandame huko. Walobaki wote sasa wana watu. Kila mtu ataka wake peke yake. Hii nafasi jamani, hii hadithi tutazitumia vipi wanawake? Hela wanawake tieni akili, hela wateni kubabaishwa. Tanakahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, owaneni sana, takthuru, muwe wengi sana. Hamtaki kumridhisha Mwenyezi Mungu nyinyi? Tatizo haliko kwetu. Mimi usinena siku zote, poleni madada zangu. Tatizo liko kwenu nyinyi. Nyinyi wanaume hucha na nyinyi wanawake hamuyamua. Hela toweni ofa, toweni mwangalie. Sema mimi niko tayari hata kama ni mke wa pili. Lakini wa mke wa pili wanazikwazo kushinda ule wa kwanza. Hao watatu ndo zaidi, hao wanne usiulize. Maana yeye ndo atakawe wote wale watatu. Wajua ingekuwa kila mmoja, wajua ni saikolojia tu. Kwani wewe ukiwa wanne ni kujiweka wewe wanne, alokuambia wewe wanne nani? Kwani yule atakuita mke wangu wanne? Hakuna mwita, hakuna palo wa pili, wanawake wawili. Kumbe wako anyoshe mkono alokuwa na wanawake wawili. Hapa darasani hakuna mwenye wake wawili? Ainua mkono. Haya, mke wa kwanza na wa pili humuita mke wa kwanza, na mke wa pili ukamuita mke wa pili, humuita mke wangu tu. Basi msikia? Yaani hakuna ubaguzi kwamba ati mke wa kwanza utakumwita first wife, mke wa pili second wife. Au wao yoyote mke atakwambia tu huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu. Lakini kuita hamuiti we mke wa pili. Humuita we mke wangu, na ule watatu we mke wangu, na ule wanne we mke wangu. Au kama kuna maina mengine wayapenda wao, huyu atamuita hani, huyu atamuita darling, huyu atamuita baby. Tutegemea miaka. Na ule wanne atamuitaje? Sweetie, kama hana maradhi ya sukari. Akiwa na sukari manake atakuwa si sweetie tena, atakuwa nini? Salty. Bas, lakini waitizie kiau. Mtakuwa yeye mimi mke wa nne. Utakuwa mwakolewa tu wanne. Na wewe ukiwa kwenda wewe utawapindua wote. Ni kuiona namna kwenda tu. Ni kuiona namna kuoperate ile system basi. Weza kuwa wewe utakawa hodari. Mke wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si Hafs, si Aisha. Si Aisha, Aisha si wa pili. Lakini angalia aliyua mbinu namna gani mpaka akafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshuhudiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rabbi hadhi qismati fima amliku fala ta'khudhni fima la amliku. Mimi ninavyompenda Aisha ya Rabbi, mapenzi haya ya kumpenda kama mke tu, hili siliwezi kulimiliki, na hii huingiliwi wewe, hii huingiliwi. Ule uadilifu utaufanya, lakini kimahaba, mvuto, kuvutiwa, hii huwezi, kwa sababu ni yeye atafanya wewe namna gani uweze kuvutika kwake. Sasa wewe kuna mke ukiingia wewe, salamu alaykum, salamu, mke wangu vipi hali? Mzima. Huna neno? Sina neno. Ha, chakula tayari nishakuwekea. Ha kweli huyo utapenda kutia na story, lakini kule huyaingia kila saa upigwa simu, uko wapi? Yani niko hapa kona, mbona unchelewa? Na uko wapi? Niko getini. Uko wapi? Ndio unafungua mlango. Ukiingia huyu akusubiri, mekurukia kama tawawa aliona mwando mti. Lazima utakuwa wewe siku ya kwenda kule na nishati nyingine na furaha nyingine na hali nyingine. Ukiingia ataweza kulala baada ya alfajiri. Lakini kule wewe pia ukiingia wewe utauliza, haya bismillah tukalale, utaanza wewe kulala kabla yeye. Sasa kuna vitu hutukuliwi kisharia, lakini wanawake wamejijengea katika saikolojia yao. Mke wa pili siku zote, mke wa tatu siku zote, mke wa nne siku zote. Hakuna kitabia hiyo. Na wako wangapi waliingia, watu huogopa kwamba ukiingia utatolewa, lakini kuna walioingia wakatoa namba 1. Au hakuna? Jamani, hakuna? Watele mimi nawayua.
Yeye aliingia, ule alisema aingia hapa, haingii mtu, aingia nitamtoa. Alipoingia ule akamtoa yeye. Kawaida ukiangusha kitu kwenye mai, si kile kitu hutoka, ni yale mai ndio atafanya nini? Atatoka. Tegemea kile kile ingia kimeingia na mshindo gani. Sasa wewe ni wewe tu namna ya kuingia. Ukiingia mimi nikupe njia, udkhulu fi silmi, ingia mzima mzima, usiingie kwa uoga, ingia na confidence. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tanakahu, owaneni sana, takthuru, muwe wengi sana. Fa inni ubahim bikumul umama yawmal qiyama aqulu qawli hadha. Mwisho waambia watu katika kufunga ndoa, na nena neno langu hili, wa astaghfirullah alazim li waliwalidina walijamii almuslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kisha utawataka wale watu na wao waseme astaghfirullah astaghfirullah. Kwa nini? Pengine zingine huenda kwenye harusi tukasikia watu huambiwa qulu astaghfirullah, watu astaghfirullah. Kwa nini tukaambiwa namna ile? Kwa sababu shahidi hufai wewe kuwa shahidi. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa ashhidu dhawai adilin minkum, washuhudizeni waadilifu. Mwadilifu ni yule ambaye hayafanya maasia. Sasa pengine wewe kabla hujashuhudilia ulifanya maasia, ndio tukakwambia sema kama ulikuwa umefanya maasia kabla huyaya hapa, ngaa Mwenyezi Mungu apate kusamehe, uwe wewe ni katika watu ambao ni watu gani? Waadilifu. Ndio lengo. Astaghfirullah, astaghfirullah. Wengine wakatuongezea tubna ila Allah, amanna billah, ili pia uhakikishe itikadi yako. Wa bima jaa anillah ala muradillah, amanna bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Haya yote kwamba nimeamini alokuja nayo mtume kwa namna atakavyo yeye mtume, mimi sijui, lakini atakavyo yeye mimi nimeamini vile atakavyo yeye. Amanna bisharia, nimeiamini dini ya Kiislamu, sharia ya Kiislamu. Wasaddaqna bisharia, twaisadikisha kwamba sharia ya Kiislamu ni ya ukweli. Watabarana, na tumejiepusha na tumejiweka kando, min kulli dinin, kila dini ya aina yoyote, yukhalifu dina alislam, hutofautiana na dini ya Kiislamu. Naudhu billahi minal munkarat, twajilinda na Mwenyezi Mungu na kila mabaya, kila maovu, kila machafu. Naudhu billahi min tarki salawat, twajilinda na Mwenyezi Mungu kuacha swala. Naudhu billahi min jamii ma yakrahu Allah, najilinda na Mwenyezi Mungu kwa kila anachochukia asichokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni baadhi ya namna nikaha ni kitu gani na wenye kuozesha watakiwa waelezee watu kitu gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.